Lakini mimi nakupenda, sijui itakuwa aje.
Kama kweli unampenda, basi uje nyumbani tuongee, sio kujificha ficha humu kichakani. Mtaka wanyama waume, si ndio?
Haya, chukua hiyo talaka, ondoka.
Mume wangu.
We, nimesema wewe chukua talaka yako, potea. Hey, mpenzi wangu.
Abi, mume wangu.
Vipi?
Karibu.
Na huku hivi kuna chochote kweli? Eh? Sababu naona leo umekaa tu na nyumba, naona vile inafanana.
Ah, nimekuwa kwenye harakati ya kufanya 1 2 3.
1 2 3.
Yeah.
Alafu kila mara nakuona na simu kwa mkono. Yaani wewe uchoki kabisa kuchat na hao waume zako, si ndio?
Ah, mume wangu. Hawa ni marafiki wangu. Mimi nataka niwe na rafiki hadi mmoja.
Marafiki au wanafiki, hao ndio watafanya ndoa yetu iingie matatizo.
Lakini mume wangu, si huwa nakupa simu yangu kila wakati. Hawa ni marafiki tu.
Ah, hila zenyu ni mingi sana. Unajua nyinyi wanawake mna mambo mengi sana. Nimekuambia mambo ya kuenda sijui ati wewe marafiki sijui kina nani, waachane nayo. We jukumu lako ni kufanya kukaa hapa na kushughulika mambo ya nyumba, kumjali mmeo na mambo mengine. Mi mambo ya marafiki sitaki kusikia.
Mume wangu tulia. Hawa ni marafiki tu. Na kuahidi sitarudia tena.
Ah, haya, fanya shughuli. Ah.
Kaka, kaka, kuna tatizo?
Naam. Hakuna tatizo Whitney, lakini sasa nimejaribu tu kuwaza maisha yetu yalivyokuwa na wazazi wetu kama bado wako hai, maisha yalivyokuwa mazuri, lakini sasa mawazo hayo yamenijia sasa hivi.
Oh kaka, haya yashafanyika, hakuna tunachojua kukifanya kwa sasa.
Najua yametendeka, lakini kabla bado hawajaaga walinipa jukumu ya kulea kama dadangu mdogo na nihakikisha kwamba unaishi maisha mazuri.
Kaka, nimekataa.
Ah, sijasema umekataa, ila tunaishi pamoja vizuri, unanitii kama kakako mkubwa, na hilo ni jambo nzuri na inafaa tuishi hivyo kama ndugu.
Kaka, napenda kwa vile unavyonijali.
Lazima nikujali kwa sababu wewe ni dadangu mdogo, lazima nikujali na nilipewa jukumu hilo.
Kaka, napenda. Acha nikatengeneze angalau kiamsha kinywa tukanywe kwa ajili ya wakati huu.
Sawa sawa, maanake hadi njaa imeanza kuwa. Tafadhali fanye hima utengeneze.
Vyema kaka, tutaonana.
Sawa sawa.
Hey, mpenzi wangu. Kwa Huyu mke wangu ameenda wapi tena jamani? Brother. Brother. Vipi bwana?
Poa.
Uko namna gani hapa labda?
Niko poa.
Nilikuwa naomba nikuulize swali moja tu. Jua nimerudi sijapata Cynthia hapa, sijui kama umemwona.
Sasa mambo yenu wewe na mke wako yananihusu vipi?
Ni swali tu brother, sikuwe mbaya.
Amekuwa hapa, labda atakuwa ameenda dukani.
Sawa.
Oh, mume wangu.
Salama. Alafu labda nikuulize swali, umetoka wapi?
Mume wangu, nilikuwa nimeenda dukani kutafuta vitu kiasi kiasi hivi.
Ai, dukani?
Nilihitaji vitu fulani.
Si wewe nilikuambia kwamba ukihitaji vitu unaniagiza naenda na kuletea.
Lakini mume wangu, ulikuwa umeenda kwenye biashara. Ningewezaje kupata vitu vingine muhimu? Mimi kama mke nafaa wakati mwingine ninunue vitu vya kibinafsi.
Sasa wewe nikuulize, huko hivyo dukani umeenda kwa dukani kweli ama umeenda kwa ume zako huko?
Mume wangu, si nilikwambia mimi niko na wewe peke yake, sina mume mwingine.
Hapana, wewe sasa haya mambo ambayo umeanza naona itabidi umekaa hapa mimi mwenyewe niwe na kushughulikia kila kitu. Sababu wewe ni kuenda tu kule nje. Toka hapa. Umalaya tu.
Hey, samahani.
Vipi?
Nikusumbue kiasi tu.
Na nini?
Ningependa, nimekuona umenipendeza, ningependa tufahamiane kiasi.
Vipi sasa?
Kwa mfano majina, unakaa wapi, unaishi wapi, kitu kaa hiyo.
Mimi hapa naitwa Winnie. Wewe je?
Mimi naitwa Godfrey. Unaweza niita ama Kodi.
Oh, jina nzuri. Godi.
Nikikusumbua sana.
Nimelipenda.
Yeah. Unakaa wapi by the way?
Just some distance. 100 meters from here.
Unakaa familia.
Kweli?
Yeah, unakaa. Nikaa nishai kuona Sijui, sikumbuki vizuri but yeah.
Ushawahi kuniona wapi? Unadanganya.
Nilikuwa naomba unisaidie namba, maybe mawasiliano kiasi. Juu umenipendeza kabisa.
Ni muhimu kweli wewe kuwa na namba yangu?
Yeah, ni muhimu saa maybe tuweze kukutana after hapa.
Oh, ni sawa, kama ni namba nitakupatia, usijali.
Sawa.
Nipe simu yako.
Acha nikuwekee password kiasi. Ndio ya weka hapa.
Haya, hii hapa.
Sawa, umesema unaitwa
Winnie, jina langu.
Sawa. Sawa.
Haya, kwa heri.
Kwa heri.
Haya.
Nitakupigia jioni.
Sawa. Hey kaka, utakuja kunimeza.
Hey, dada. Njaa imekuwa mingi bana, matumbo yanawaka moto.
Kaka, nimetoka kutafutia tu kitafunio kwa ajili ya chai, lakini chai ipo tayari, usikuwe na wasiwasi.
Afadhali, manake nilikuwa nashangaa urudi, manake ulikuwa umekawia sana.
Kaka, muda mfupi tu nakuletea.
Sawa sawa. Chai yenyewe ifiki.
Oh kaka, ishafika, kwa mpole.
Asante dada.
Kakangu kipenzi.
Ndio maana nakupenda.
Hata mimi nakupenda kaka eh?
Eh. Eh.
Oi kaka, chai hii hapo, usiwe na wasiwasi eh?
Asante.
Kaka kipenzi. Acha nikuletee kitu changu, sawa?
Ah. Dada.
Naam kaka, nimefika.
Chai kitamu.
Oh! Ni hapa ni mpishi, yes, unajua tu.
Nakujua.
Ah, kakangu. Haya, tunywe chai. Oh, kaka, cheers.
Kitu gani kinakuchekesha kwenye simu?
Kaka, hamna kitu, ni mimi tu ambaye nanichekesha. Ah.
Usizoee kuangalia mitandao. Unajua mitandao inaweza kukupoteza wewe kama dadangu mdogo.
No, sawa kaka, nimesikia.
Tafadhali usikie hivyo. Maanake mimi hadi yangu huwa situmii sana kwa sababu vitu ambavyo viko mtandaoni ni vya kupotosha tu akili.
Sawa kaka, dada shasikia eh?
Ai, Jemo.
Yes, ndugu yangu wewe ni vipi bwana?
Unakuta kama tunamaliza bwana, kwani wewe unatusengezanga ama nini?
Ai, nawasingizia vipi?
Eh? Ah, wewe
Eh?
Karibu.
unatusengenya bwana.
Yeah.
Maanake sasa unatukuta kama tunamalizia chai.
Nakaribisha.
Asante sana. Eh?
Eh?
Ai bwana, msiseme hivyo bwana. Eh?
Dada, ondosha hivi vitu hapo bwana.
Labda
Unajua huyu jamaa atadhani kuna chai hapo.
hata hivyo nilikuwa mahali ambapo nimetoka, nilikuwa tayari unajua nimekunywa chai.
Eh? Hata nikiangalia wakati umeenda, dada ameleta chai kiamsha kinywa kama masaa yameenda.
Eh, poa. Enyewe.
Vipi vipi kaka?
Sawa. Wakati mwema nyie.
Asante.
Asante.
Vipi kuhusu shemeji? Nilikuja nikampata, umepata shemeji. Vipi kuhusu wewe?
Ai, kidogo ndugu yangu, unajua hayo sasa mambo ya shemeji ndio yamenifanya nikakuja hapa kwako.
Mm. Hey.
Hey, unajua kidogo kuna vile ambavyo tunasumbuana sumbuana na yule mke wangu, unajua mara kwa mara, yani mimi nikitoka yeye pia anatoka.
Mm. Yeye pia anatoka.
Sasa mimi unajua namshuku ni kama anaenda kutembelea wanaume wake huko nje, unajua pia muda mwingi hakai nyumbani.
Ah, lakini Jemo, mwanamke unampatia freedom kiasi.
Eh?
Sasa wewe ni kama umemfungilia kama mfungwa bwana.
Sasa ndugu yangu ukisema freedom, ukimpa mwanamke freedom, si ndio sasa atachukuliwa na timu mafisi kule nje.
Ah, mimi sifikirii hivyo. Mimi nafikiria hivi kaka, ya kwamba unampatia freedom kidogo, ni kama wewe umemshikilia sana.
Mm. Lakini ndugu yangu pia kidogo inakuwa ngumu.
Mm. Lakini lengo lako sasa ulikuwa unakuja tuzungumze kuhusu nini haswa?
Ndugu yangu bana, nilikuwa yani kwa sababu wewe ni rafiki yangu na pia ni ndugu yangu kwa muda mrefu, sasa nilikuwa na angalau nasema wacha niambie urafiki yangu kidogo tuone kama kuna mawaidha mawili matatu tunaweza saidiana labda.
Mm. Tunaweza saidiana. Yeah. Mm.
Yes, ndugu yangu.
Nilikuwa nataka kuambia kwamba usikuwa unamfugia mke wako kama mifugo.
Mm.
Mwanamke anadekezwa na kutunzwa vizuri. Wewe ni kama umeweka masharti mengi kwake sana.
Ai, ndugu yangu, wewe ukweli umesema, lakini wacha huo ushauri wako nitauzingatia.
Mm.
Ila ndugu yangu kidogo, unajua nina shughuli za hapa na pale.
Mm.
Sasa nilikuwa kuna mahali, kuna sehemu fulani nilikuwa nataka niwahi kidogo.
Naelewa kaka. Oh.
Ya, sasa nilikuwa nataka niondoke kidogo.
Haina shida, mimi hadi nilikuwa naenda pale hivyo kuona rafiki yangu fulani hapo kwa duka.
Mm.
Sasa nataka tuendanishe. Winnie, Winnie,
Sawa sawa, haina shida.
Vipi kaka?
naondoka.
Sawa kaka.
Tutarejea baada ya muda kidogo. Nataka kwenda kuona rafiki yangu fulani hapo nikisindikiza Jemo hapa.
Kila la heri kaka.
Haya, Winnie, kwa heri.
Ah, asante.
Kwa heri mgeni.
Ah.
Asante.
Winnie,
Naam kaka eh?
nilete kiti dada.
Ah, sawa kaka, naleta. Kaka, kwani usharudi eh?
Nilikwambia sitakawia.
Imekuwa ni haraka sana.
Nilikuwa nafika tu hapo kwa rafiki yangu fulani, alafu nirudi.
Ah, acha nikaja tukae.
Mm.
Hey kaka. Nimesikia mazungumzo yako na James.
Mm.
Kwani mimi utaniletea shemeji lini?
Wewe ulipata wapi mamlaka ya kuniambia mambo ya ushemeji hapa? Tangu lini ukaanza kuniambia hapo mambo ya kunifunza mambo ya kuoa?
Kaka, haikuwa hivyo, basi yaishe.
Ah, dada, sipendi kuona ukiwa hivyo.
Lakini kaka unanigombeza, nifanyeje?
Hapana, sitaki kuona mtu akikuonea. Mi nataka kwanza nikutunze, mtu akuja kuoe, alafu mimi ndo natafuta mshemeji baadaye.
Hey, kaka, si ungesema basi. Unanikasirisha bure mi dadako.
Pole dada.
Sawa kaka, kakangu kipenzi eh. Kama nakupenda.
Ah, pia mi nakupenda, ndio maanake nataka ndio.
Alafu kaka, huoni kama mimi ni kizuizi cha wewe kutimiza malengo yako?
Hapana, we si kizuizi dada. Nataka nikutunze, mtu ambaye atakuja kuoa kuwe ni mtu ambaye anaweza kujukumika na majukumu yake.
Vipi kaka?
Ndio.
No, sawa kaka. Nashukuru kwa hilo.
Asante. Ni hivyo ndo tunaishi na sitaki mtu akuja akuone ni kama akufanyie mambo mabaya, na mimi nilipewa jukumu ya kukulinda kama ndugu yako.
Naelewa kaka.
Yeah. Hivi dada, umenionea simu yangu?
Hapana kaka, sijaiona. Au labda iko kwenye nyumba eh?
Acha niende kuiangalia, maanake nilikuwa na miadi na kaka fulani.
Ni sawa kaka, hata naona mvua na mimi nakufuata eh?
Sawa, wacha nikaangalie simu yangu.
Sawa kaka. Hello mpenzi. Eh, nakupata. Unasemaje? Ah, mimi niko poa, labda wewe. Oh, nashukuru. Unasemaje sasa? Mimi hapa nafagia tu alafu nipumzike. Oh, saa 7. Ah, nitakuwa free. Tupatane. Wapi? Oh, sawa sawa sawa. Nitakuja. Aya, nao pia uwe na wakati mwema. Nakupenda. Sawa. 7. Oh, acha nimalize kufagia.
Ndio mwenyewe afiki kwani?
Kwa hapa.
Oh, baby. Yeah, nitaka tumeet hapa sasa.
Hmm? Poa.
Eh, umeshindaje?
Mimi niko poa, wewe je?
Mi pia niko poa.
Mm. Niambie.
Ndo nilitaka tumeet hapa at least tujuane kiasi.
Mm.
Najua hiyo time tulikuwa tu mbio mbio, hatukupata time ya kuongea vizuri.
Oh, ndio maana.
Yeah.
Mm. Niambie.
Yeah. Mi vile tulikutana hivyo by the nilienda nikakufikiria sana kabisa.
Ah, ulinifikiria au kulala?
Hadi sijalala jana. Eh, hata sijalala.
Ah. Mm-mm.
Nimekuwa na kuwaza tu wewe. Sijui una
Kakangu yule pale. Ah, njoo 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 njoo. Njoo sana sana tukuone.
kwani ataleta shida?
Hey, ni mkali bwana.
Eh,
Hey.
na nitawezana kweli?
Itabidi umejika kama. Yaani yeye hapendi mtu kuniumiza mimi. Ananijali sana. Namuona, usimchungulie yule pale.
Ameenda, aweze tuone.
Jua, acha aende kwanza.
Haezi, haezi. Mwanaume si rahisi aangalie nyuma.
Ah, ulisikia wapi?
Eh, na wajua haezi angalia nyuma.
Ni sawa, acha aende.
Eh.
Unasemaje sasa?
Saa mi sijui kaa utanikubalia ama ndio mi nimetokea kukupenda.
Mimi sina shida, sina shida. As long as wewe ni mwanamume mzuri, mimi sina shida.
Yeah.
Sasa tufanyaje? Si nikaendee maji ama utanisindikiza?
Ah. Niko na shughuli kiasi Eh, nilikuwa tu haraka.
Nikaendee maji. Una shughuli? Ni sawa.
Acha mimi nikaende maji, alafu tutapatana tena. Utanipigia simu eh?
Sawa sawa. Lazima nikupigie.
Ah, sawa. Muda mwema.
Sawa, bye. Pia nawe.
Haya.
Vipi, umechukua muda sana hapa hivi na huku ndani tutakula kweli? Hey, fanya fanya haraka basi, unajua muda unaenda na pia nataka kutoka.
Yes, James.
Ya, vipi?
Habari ya asubuhi.
Niko salama sana.
Yes.
Ya, asante sana.
Nimesema nikutembelee leo. Asante.
Hey, we, hebu leta kiti huko. Ah, ndugu yangu unaweza fanya kikao.
Asante.
Unajua
Nimesema nikutembelee huku leo.
ndugu yangu huyo ni
Manake kule kanisani umekawia sana kufika.
ah.
Nimesema nikuje nione shida ilikuwa ipi, alafu pia kuna mpango tunao huko kanisani.
Oh.
Sasa nilikuwa nataka tujumuike wote kwa pamoja ili tufanikishe ulo mpango.
Okay, sasa unasema ni mpango gani labda?
Tuko na mpango wa ujenzi kule kanisani na kila muumini anajumuika kile anacho.
Mm. Mm.
So unaweza jumuika na pesa, chakula, hata unaweza jumuika kwa kujitolea kupika chakula.
Oh.
Ndio.
Ah, pika pia.
Hata naona una mke hapa anaweza jitolea kupika chakula, wewe ujitolee chakula, hivyo ndio tufanikishe ule mpango ambao tuko nao kanisani.
Mimi ningependelea nikuwa mpishi wa hiyo siku kwa sababu najua kupika.
Yes.
Ah, hiyo haiwezekani. Wewe unaruhusiwa tu kupikia mume wako peke yake na si watu wengine.
Hapana James. Hata kule kanisani tumeshindwa ni kina nani watapikia wafundi.
Ah,
Sasa kama mke wako amejitolea kupikia wafundi, hiyo si makosa, sioni kama ni makosa ndugu yako.
ah, ya, ndugu yangu hiyo haiwezekani bwana. Yaani yeye atoke hapa hivi aende apikie watu wengine wakati kuna mume wake ndani.
James, wewe vipi? Sasa umekataa hata pikia mafundi kule kanisani, manake tumeshindwa ni kina nani watapikia wafundi.
Ah, hapana. Upande wa upishi watafute wapishi wengine, lakini si mpenzi wangu. Ah,
Mume wangu, lakini ni kupika tu.
we nimesema nini? Wewe enda ufanye kazi yako, hakuna cha kwenda kupika huko.
Haina shida James. Mimi nimekuja kupatia habari na nikueleze mpango ambao tuko nao kanisani.
Sawa, nimeshukuru sana kwa ujumbe wako. Tunaona vile tutasaidiana.
Sawa sawa James. Sawa sawa, tutapatana. Haya.
Haya, asante. Wewe Cynthia, eh? Yaani wewe kazi yako ni kusalimiana na watu kwa mikono. Yaani wewe nani alikupa mamlaka ya kwenda kumsalimia wewe ni kwa mkono?
Lakini mume wangu, ilikuwa tu salamu.
Salamu, we, salamu ama kuna kitu cha ziada pale, alafu unamchekea chekea hii hii. Sasa ni kucheka hiyo inamaanisha nini?
Ah, mume wangu, je, unafahamu kwa hii wivu yako ya mapenzi imenifanya mimi kukosa marafiki?
Wewe nilikuambia kwamba unayemstahili kumguza ni mimi peke yake na wala si mtu mwingine yoyote.
Ah, mume wangu, lakini mimi niko upweke, sina marafiki hadi mmoja.
Marafiki vitu gani? Wewe uliolewa kwa marafiki ama uliolewa hapa hivi kwangu? Wewe mimi nashangaa, wewe ni mwanamke wa aina gani wewe? Ah, hata wakati mwingine nasinyika sana.
Eh, niko poa mpenzi. Vipi kuhusu wewe? Oh, nilala vizuri. Wewe je? Ah, mi niko poa. Nishakula. Hata nimeoga. Na wewe? Ah, mpenzi, oh, mi niko poa. Ah, usikuwe na tatizo. Mm. Ah, sina shida.
Winnie ni kama siku hizi anataka mchumba.
Ah ah.
Lazima nijue huyu mchumba anaitwa nani.
Sawa sawa.
Lazima nimchunguze ni kama anaweza kumhifadhi mtoto wetu.
Haya, sawa mpenzi, baadaye. Haya. Oh kaka, unaondoka?
Tuko na mradi kule kanisani. Nataka kwenda kuona kunaendelea aje kule.
Sawa kaka.
Ndio.
Aya, kila la heri.
Haya.
Oh, ni kama ashaondoka. Nami nikaenda zangu pia kukutana na mpenzi wangu. Kuona umekuja, nimefurahi.
Eh, na umependeza.
Oh, asante. Lakini tufanyaje?
Eh,
Tukasonge kando. Unajua mimi kakaangu simuelewi, anafanya mtu wa kufuatilia watu.
anaweza kufuatilia kwani?
Anaweza kuwa ananitetea kule nyuma amenifuata.
Ai,
Sasa kwamba anapenda kunijali sana. Kila ninapotoka hivi, ashaniona ananifuata.
ai. Hiyo nayo ni too much. Hafai kuwa hivyo.
Ah, ni tabia yake, lakini anasema kwamba ananijali. Sasa mimi nifanyeje? Ni lazima nimpe haki yake ya kunijali.
Ah ah. But me after nimekuja kwa maisha yako sasa itabidi ametuachia space sasa.
Lakini kumbuka kuwa unajua tunajificha tu, yeye hajajua. Akishajua, ai, sijui itakuwaje.
What if tukimwambia?
Kuna ujasiri huo?
Eh, naweza mface.
Mimi ukimwambia sina shida, niko sawa.
Kwani ana nini? Haezi nitisha.
Kakangu ni mkali hivi nakwambia wewe.
Ai. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Hey! Hiyo ni methali tu, lakini kakangu kusema kweli, yaani huyo mwanaume ni mkali kama vile simba tu.
Haezi nitisha. Si ni mwanaume kama mimi pia.
Haya, utajionea mwenyewe basi, tupatane na hayo.
Yeah.
Ah, nashukuru umekuja, nimefurahi kukuona muda mrefu eh.
Yeah. Hadi mimi nimefurahi kukuona. Imepita masiku kadhaa.
Ah, so una mpango upi?
Ah, mi
Kama unanipenda, una mpango upi na mimi?
mapenzi nayo nitakupea moto moto like never before.
Vipi? Vipi sasa?
Si kukudegeza kama mtoto hivi, nikutunze kaa yai.
Kunidekeza?
Eh, unajua kudegeza, takudegeza.
Ah, sijui. Nitaona tu kama
Mapenzi nikupeleke out siku moja kiasi.
Hey, babe, uko kweli ama?
Abe mume wangu, mi nipo.
Hebu njoo kidogo.
Naja kiasi. Ah, umewasili mapema.
Nimewasili mapema leo, angalau nimeona kuletee kazawadi kidogo. Ne kama
Wow! Ah, asante mume wangu. Asante sana.
yeah.
Lakini mume wangu, unapenda kunikazia kila wakati, hutaki niongee na marafiki zangu.
Sasa hapana, unajua mimi huwa nafanya hivyo kwa sababu huwa nakupenda sana, na nikisema kwamba nikuachilie tu hivi.